Kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kuja kuishuhudia dabi ya Kariakoo. Niko hapa na mashabiki wa Simba Sports ambao wamesafiri kuja kuifuata timu yao kwa ajili ya kuisupport, lakini kuhakikisha kwamba nao wanakuwa mmoja ya mashabiki ambao wamehudhuria dabi ambayo inapigwa leo tarehe 5 siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wao wanaotazama kama mchezo ina gani, lakini kipi hasa kimewashawishi kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuishuhudia dabi hiyo? Ni kikosi chao cha Simba au nani ambaye wengi walikuwa wakitamani kumuona kwa upande wa wachezaji? Niko nao hapa mashabiki, karibu tuzungumze nao. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Salama.
Pole na safari.
Asante, asante.
Safari ilianza saa ngapi na mmefika Dar saa ngapi?
Toka nyumbani si tumetokea Tukuyu, Rungwe. Kijiji kinaitwa Marangali, kata ya Swaya. Ila sasa kule nyumbani tumetoka saa 4 asubuhi jana. Tumefika hapa Dar saa 10. Saa 11 ndo tumefika hapa kabisa uwanjani.
Nini hasa kimekushawishi wewe kama shabiki kulipia tiketi lakini pia usafiri mpaka kufika hapa?
Unajua bwana, ukiwa mshabiki wa Simba kuna roho ili inaanza kukusuta sasa ukiwa mshabiki kabisa, kwamba popote walipo uwage uwepo. Unaona, kwa hiyo ndo hicho kimetuvutia. Juzi tulikuwa Mbeya, imekuja Mbeya tumeipokea, tumewapiga wale, tena ametushawishi tumefika huku. Leo na sisi tunapiga mbili tena.
Ni dabi ya Kariakoo, umesema mnapiga mbili, mna uhakika gani nyewe kama mashabiki wa Simba? Na wewe umetoka pia unasema kwamba leo mnapiga mbili.
Ni imani, imani ya mtu mmoja inaweza ikawa ya wote. Unaona, sisi ni mara ya kwanza na hatuwezi tukarudi tena kwenye gari, turudi na furaha. Unaona, tunarudi na furaha kwa goli mbili. Unaona, ila ndio hicho.
Mara ya kwanza kuifuata Simba Dar es Salaam.
Ni mara ya kwanza kuifuata Simba Dar es Salaam, na gari hili ambayo tulipanda sisi watu wengi ni mara ya kwanza kuja Dar. Kwa hiyo ni neema sana, afu tunarudi na ushindi.
Kuna ngoma kule nyuma nimeiona.
Ni kweli ngoma ipo. Alafu na vitu sio ngoma tu, hata vitu vya asili vya nyumbani vipo.
Kwa bado muda wa kujiandaa hujafika.
Bado muda watu wametoka toka hapa, ndio hapo kujiandaa, kujiongeza kidogo, ila anavyoingia uwanjani wage ni hatari.
Vibe liwe kubwa. Na matumaini na mchezo huu vipi ukikitazama kikosi chako kwa namna ambavyo unakitazama? Mwalimu Robertinho hatukuwahi kujua nani ataanza nani hatoanza.
Ila kule mbele bado na maana hata kama nanili Chama, Kibu, Baleke watawasumbua tu, Saido, unaona? Watawasumbua tu.
Hao ndio nyota ambao naamini wanakwenda kuisumbua yenyewe.
Watawasumbua tu, watasumbua.
Ukitazama kikosi cha Yanga vipi, unakionaje? Quality ya wachezaji, namna ambavyo wao wenyewe wanafunga magoli mengi, walianza na 5-5 kwenye ligi.
Pale mbele labda Mzize kidogo anaweza katusumbua kama atakuwa ameanza. Wengine ijapokuwa yule kidogo ndo yupo kwenye fomu kidogo anapiga piga kelele hata nanili huyo Mzize huyo. Labda wakimbana huyo hamna, sioni nafasi pale, labda kubahatisha.
Wakishambana Mzize hakuna hofu.
Hamna, labda sijajua wenzangu kwamba watazungumziaje.
Sawa, ngoja tuongee na mwingine hapa.
Ila kwa sababu labda jina ndo hujaniuliza.
Jina lako nani?
Tushangaa umenirusha kwenye matangazo, asema nani yule?
Nani jina?
Jina langu mimi la wazazi naitwa Zawadi James, ila jina langu halisia hata dai hiyo wananifahamu Bukujero. Ni jina kubwa sana, jina kubwa hili sana.
Unaitwa Bukujero. Kwa nini Bukujero? Hilo ulijipa mwenyewe, sio la wazazi.
Maana ya Bukujero, ya jina Bukujero ina maana na imani binadamu hatujakamilika. Kwa hiyo mimi nimetoa kale katano kale kwamba ina maana hapa 1500 ndo nipo mimi, ila aka kajero aka sijakamilika. Kwa hiyo chochote nitakachokufanyia na maana ndo hako kajero tu kananisumbua, sijakamilika.
Sawa, shukrani sana. Katibu vipi?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Masanja Simon. Kwa sababu ilikuwa ni process kubwa sana kuiandaa timu, kuandaa washabiki, michango, vitu vingi, na tunakotoka sisi tunatoka ni mbali na alafu rudi tunakotokea. Hivi hapa tunakwambia kuna hatua tumetembea kwa mguu kwenda kuifuata gari, kwa sababu gari haijafika kabisa kijiweni kwetu. Tumeifuata gari kama kilomita 2 au 1.5. Ila nawashukuru pia kwa sababu sisi tumekuja kwa imani na pia kwa kuiamini timu yetu. Sisi tuna watu, sisi tuna Kibu. Sasa hizi tumempa jina, huyu ndo mgeni rasmi sasa wa mechi hii na makamu wake. Sisi kwa mbele yani Yanga hawezi kutupapasa sisi. Yanga wale sisi ni kama watoto tu tumeweka hapa. Sisi tuna watu wengi, tuna Che Malone, kule nyuma ndo hawatapita kabisa. Maana wale Wale wao kubishana nao na EF. Hata mashindano ukiangalia sisi tunacheza African League, wao walikuwa wanahangaika na kina Dodoma Jiji huko sijui kina nani, sisi tulikuwa tunacheza na Al Ahly ambaye ni klabu namba 1 Afrika. Kwa sisi tuko vizuri.
Kwa dabi ya leo nyinyi mnatamba.
Hakika. Na hizi mvua tunazijua.
Mvua zina maana gani kwa?
Hii ni neema kwetu. Yaani sema sijui kwa nyewe wa mjini, sisi kwa kijijini mvua ikinyesha tunasemaga Simba anazaa. Sasa Simba kizaa ni neema hiyo. Kwa leo tunazaa mwali, yani sisi hatuzai ila tunamzalisha, tunamwali tunamzalisha huku.
Mwana wenu ni nani?
Ni Yanga. Kwani leo hujui kuwa ni ndoa?
Wao ni ndoa.
Leo ni ndoa, sisi ndo wenye ndoa yetu. Sisi ni bwana na yule ni bibi. Yanga siku zote ni bibi kwa Simba. Na labda nikupe takwimu kidogo. Robertinho hajapoteza mechi kwa Yanga. Kwa sasa Yanga sijui hana jeuri yoyote kwetu. Yanga sisi yani ni kama mke tu, unamwelekeza kafanye hiki kafanye hiki, anafanya na anajua yeye Simba ni mume wake.
Kwa hiyo mnaamini mnaenda kuendeleza ubabe ambao Robertinho alikuwa nao mbele ya Young Africans?
Yes, ni hivyo. Yaani wakikwepa kwepa sana mbili, ila kawaida yao tano.
Kumbe wakikwepa ni mbili.
Hapo ndo wamekwepa.
Hauhofii kikosi cha Yanga namna ambavyo kilivyo msimu huu, wakina Max, wakina Aziz wamewaka kweli msimu huu?
EF unahisi uliangalia mechi ya EF. Kuna ambaye hakuwepo pale? Wote walicheza na hao wakala 2-1. Na sisi ndo timu ambayo hatujapoteza mpaka leo hii. Azam wanapigana na Yanga na Singida, ile so mechi si unajua? Wale mmoja yani unatoa mfuko wa huku unapiga wa huku. Sasa kuna mechi hapo. Yanga na Singida wale watoto wa baba mmoja.
Unaamini mchezo wa leo utakwenda kupigwa vizuri na burudani itapatikana, yani lile pira biliani kwa timu zote mbili, sio papatu papatu.
Yaani kwanza kwa Simba ndo tuna enjoy boli. Yanga si ndo wamega kwetu. Sisi kwetu leo yani tuna enjoy boli. Ile mvua ambayo tumempigia Mwarabu ndio inakuja kupigwa hapa. Watu wanasema eti yeye wanatubeza eti hatujafunga goli kule. Tumefunga tatu ila sema naye kajibu kwa tatu. Alafu wanashinda kutofautisha. Ahly ni klabu namba 1 Afrika. Yanga kiafrika namba ngapi? Mimi hata sijui ni 19 sijui 30 huko hata sielewi.
Ila wapo kwenye virabu 10 ambavyo vinawania tuzo za CAF msimu huu. Klabu bora Afrika.
Nahisi umeshindwa kutofautisha hapo. Kuna klabu bora Afrika.
Ndio ni Ahly.
Alafu kuna tuzo. Kuna tuzo.
Tuzo na Ahly naye yupo.
Sasa tuzo si
Ila Simba hayupo. Hiyo hamuhofii kwamba kwenye
yani tuzo hata wewe hivi. Tuzo hata wewe yani hata mwanao akiwa mbaya sana unaweza kumtia moyo. Yani ile ni kama kumfariji mtu.
kwa hiyo walikuwa wanajifariji.
Ile hiyo ni kama kumfariji, yani kama mwanao tu alipata 10 shule, yani huwezi kumnyima yote. Unampa andazi, chukua andazi ile kesho apate 20.
Moto wa mtani ni mkubwa lakini unaona.
Yanga, si tushacheza naye yule. Kwani katugusa? Tucheza naye tukampa penalti japo aamini leo tunataka tumthibitishie.
Shukrani sana.
Haya, asante.